إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Waislam, tukiwa tunaendelea na somo letu la Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na ukurasa tulionao ni ukurasa wa 364, ukurasa uliobeba aya kuanzia 44 mpaka aya 55 katika Suratul Furqan. Allahu Jalla wa Ala anatuambia, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Aya hii imekuja baada ya kauli yake Subhanahu wa Ta'ala, je, umemuona yule ambaye amechukua matamanio yake akayafanya ndiyo mwabudiwa wake? Hivi wewe ya Rasulullah utakuwa ndiyo msimamizi wa kumsimamia huyu? Kisha akasema, am tahsabu anna aktharahum yasma'una au ya'qilun in hum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Bal atahsabu ayuha ar-rasulu anna akthara alladhina tad'uuhum ila tawhidi llahi wa ta'atihi yasma'una sama'a qabulin au ya'qiluna al-hujaja wal barahin. Bali hivi unadhania ya Rasulullah kwamba wengi kati ya hawa ambao unawalingania waje katika tauhidi, wamwabudu Allah peke yake, waache masanamu na wamtii yeye peke yake, hivi wewe unawadhania hawa kwamba wanasikia usikivu wa kukubali au kuweza kufahamu hoja? Laisu illa mithla al-an'am fi as-sama'i wat-ta'aquli wal-fahm bal hum adallu tariqan min al-an'am. Hawakuwa hawa ila ni kama wanyama hoa, wanyama wanaofugwa ambao ni ngamia, ng'ombe na mbuzi na kondoo. Hawa ni mfano wa hawa wanyama tu, bali wao wamepotea zaidi kuliko hao wanyama. Wamepotea na wameiacha njia ya haki na wako mbali na usawa. Hivi ndivyo walivyo. Kisha akasema Subhanahu wa Ta'ala katika kutaja ukubwa wake na uweza wake, alam tara ila rabbika kaifa madda dhill walau shaa laja'alahu sakina thumma ja'alna ash-shamsa alayhi dalila. Hivi hukuona, hukuangalia utendaji wa Mola wako namna gani anavyokitandaza kivuli? Na lau kama angetaka angefanya kivuli kitulie tu, kisha sisi tukalifanya jua liwe ni dalili juu ya hicho kivuli. Jua ni alama juu ya kivuli hichi ambacho kimeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya hii ndugu zangu Waislamu, Allahu Azza wa Jalla pamoja na kwamba anasema alam tara ila rabbik, lakini anakusudia je, umeona vitendo vya Mola wako? Vitendo kwa dalili ya kwamba mbele vinatajwa vitendo vyake, kaifa madda dhil, na vitendo kama hivyo vyenye kuonyesha kudra yake na uweza wake. Kwa hapa ni kuona athar na sio muathir, vile vilivyoumbwa na sio muumbaji mwenyewe, namna gani alivyoumba na kueneza kivuli, kisha kivuli hicho anakiletea jua, jua ambalo linaondosha kivuli katika uso wa ardhi, na hatimaye sasa vivuli vikawa vinatengenezeka katika maumbile ya vitu ambavyo shakhisa vimeweza kuinuka, kama vile mlima ama mti au mwanadamu aliyesimama wima au hata mnyama.
Ni uweza wake subhanahu wa ta'ala ndiye anakifanya kivuli kiwe kimetulia, na mara kinazidi mara kinapungua, na jua ikawa ndiyo kitu kilichoumbwa na Allah azza wa jalla kudhihirisha hicho kivuli. Mwanzo ulikuwa dunia nzima ni kivuli, yani hapo ndio mwanzo wa siku, baina alfajiri wa tului shams, baina alfajiri na kuchomoza kwa jua. Ule ni muda ambao takriban ardhi inakuwa ipo katika hali si ya giza la usiku wala si mwangaza wa mchana. Baadaye linapokuja jua sasa likaleta mwangaza wake, ikawa kila kilichonyanyuka kinaweza kikazuia jua katika namna fulani lisiipate ardhi kwa ukamilifu wake. Kwa mfano mwanadamu wakati jua linampiga, ina maana kwamba yeye atakuwa ameizinga ardhi, ameizuia sehemu ya ardhi isifikwe na mwangaza wa jua. Kwa hiyo pale ndio huwa mwangaza wa jua haufiki katika ardhi. Ina maana kwamba lile umbile la mwanadamu liloweza kuzuia mwangaza wa jua usifike katika ardhi iliyo chini yake, ndio umbile lile likatengenezeka kama ni kivuli. Lakini mwanzoni kabla ya jua kuchomoza, hiyo dunia inakuwa ina rangi hiyo ya kivuli katika ardhi, kwa maana ya kwamba uso wa ardhi wote ni kivulini. Lakini likinakuja kuchomoza jua, mambo yanabadilika. Na ndio baadhi ya maulama wanasema Allah azza wa jalla aliposema madda dhill, amekieneza kivuli, wakasema hapo inakusudiwa baina ya alfajiri mpaka kuchomoza jua, pale inakuwa dunia nzima ni kivuli kitupu. Na ndio kauli ya Ibn Abbas na Ibn Umar na Ibrahimu an-Nakhai na Ad-Dhahhak na Al-Hasan al-Basri na wengineo. Hawa wanaona kwamba hiyo dunia inakuwa imo kivulini wakati huo. Kisha Allah analileta jua, jua lile linapiga katika ardhi, na angetaka Jalla waala jua singelileta. Ina maana ya kwamba watu wangekuwa kivulini muda wote ama wamo gizani, na ziko aya zinaonyesha hivyo. Angetaka angeubakisha mchana ukaendelea, na angetaka angeubakisha usiku. Qul araaitum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya. Sema Rasulullah, mnaonaje kama Allah azza wa jalla angeujalia usiku wa kuendelea mpaka siku ya Kiyama, ni mola yupi mwingine asiyekuwa Allah azza wa jalla atakuleteni mwangaza? Kwa ni yeye ndiye anayefanya hayo. Kisha angalia, mwangaza wa jua ni kinyume na ile hali iliyokuwepo kabla ya jua kuchomoza. Kabla ya jua kuchomoza, viumbe wako kivulini baina alfajiri na kuchomoza kwa jua. Na maulama wanasema muda huu ndio uliokusudiwa hasa Allah azza wa jalla aliposema kaifa madda dhill, kwa sababu usiku wenye giza totoro pale hata ardhi kuiona ni shida. Watu wanaoishi katika mazingira asilia ya maporini, mbali na taa, giza hata chini huoni. Na wakati wa mwangaza wa mchana jua linachoma, na hizi hali zote mbili si kamilifu kuliko hali inavyopendeza hata rangi ya dunia wakati ule ambapo ni baina ya alfajiri na kabla kuchomoza jua. Pale mazingira yanakuwa mazuri zaidi, kwa sababu giza halipo baina alfajiri wa tului shams, na jua la kuchoma halipo. Muda ule ndio ambao unaitwa waktu maddi dhill, wakati wa kutandazwa kivuli. Ndio Allah anasema angalia, kaifa madda dhill. Neno madda na adhill ndio limekuja mfano wake katika Al-Quran, wa dhillun mamdud, wa dhillin mamdud, na kivuli kilichoenezwa. Ina maana watu wa janna hawako juani, hawatokuwa dhahin, bali wako kwenye dhil mamdud. Mpaka baadhi ulama wakasema ni wakati ndio mzuri zaidi huo, na kiasi ambacho Allah alipoitaja janna aliitaja katika hali kama hiyo, itakuwa janna iko katika hali mithili ya wakati huu ulioko baina alfajiri na kuchomoza kwa jua, kwa sababu Allah azza wa jalla neno madda dhilla alilotaja hapa, neno madda tunaliona pia limetajwa kwenye hiyo kauli yake aliposema mamdud, na dhil imetajwa wa dhil mamdud. Kwa hiyo akasema kama ukitaka kujua hali ya janna ikoje, basi iangalie hali ya dunia na rangi ya dunia na ilivyo ardhi wakati ule, baina ya alfajr na baina ya kuchomoza kwa jua. Hapa limekuja neno madda dhil na huku imekuja dhil mamdud. Kwa hiyo ni wakati ambao unapendeza katika dunia, na ndio maana wengi wanakuambia mandhari ya asubuhi nzuri. Kama ukitoka nje ukiangalia, basi inapendeza mandhari ya dunia, ni hali ya aina yake Allahu azza wa jalla ameiumba. Kwa janna itakuwa ina mpendezo na hali nzuri. Mpaka katika tafsiri ya Hashiyatul Jalalain anasema ule muda ule wa asubuhi ndio muda ambao kikawaida mgonjwa anapata mapumziko yake. Kama ni maumivu makali pale huachia, tofauti na usiku ambao ukasumbuka nao, na ni muda ambao nafsi zinakunjuka, furaha inapatikana, na ndio Allah azza wa jalla ameweka baraka. Kwa hakika baraka iko mwanzo wa siku, na baraka ni jambo kubwa. Kisha Allahu azza wa jalla anasema kwamba lau yeye angetaka angefanya kivuli kikatulia tu, lakini kakiletea jua, na jua hilo sasa ndio linakuwa kidhibiti cha mabadiliko ya hali ya kivuli katika kurefuka kwake na kufupika kwake. Thumma ja'alna shamsa alayhi dalila, kisha tukalifanya jua liwe ndio dalili ya hicho kivuli. Alam tara ayuha rasulu ila athari khalqi llahi hina basata dhilla ala wajhi al-ard walau shaa an yaj'alahu sakinan la yataharraku laja'alahu kadhalik. Hivi hukuona ewe Mtume zile athar za maumbaji ya Allah azza wa jalla pale ambapo alipokitandaza kivuli juu ya uso wa ardhi, na lau angetaka akijalie kiwe ni chenye kutulia hakitaharuki, ingefanya hivyo. Thumma sayyarna shamsa dalalatan alayhi yatulu biha wa yaqsur, kisha tukalifanya jua ndio liwe dalili ya hicho kivuli, kinafupika na mara nyingine kinarefuka. Hayo kayafanya Allah azza wa jalla kwa uweza wake subhanahu wa ta'ala. Allah anasema angalia, yeye ndiye anayefanya yote hayo. Thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, alqabdu ni kukunja. Thumma qabadnahu ilaina qabdan yasira, ay thumma qabadna adh-dhilla bin-naqsi yatadarraju shay'an fa shay'an qabdan qalilan hasaba irtifa'i shams, kisha kivuli tukakikunjia kwetu, tukakikunja kidogo kidogo kwa kukipunguza, ikawa kidogo kidogo kivuli kinapungua, tukakichukua uchukuaji uliokuwa mdogo kulingana na kunyanyuka kwa jua. Jua linanyanyuka na kivuli sasa kinaanza kuwa tofauti. Tunajua kwamba jua likichomoza kutokea upande wa mashariki, basi wakati huo kivuli kinakuwa kirefu kwanza, kimetokea upande wa magharibi. Wakati jua ndo kwanza linachomoza, bado kivuli ni kirefu, kivuli cha kila kilichosimama. Jua likiendelea kupanda kidogo kidogo na kivuli kinafupika mpaka jua linafika katikati ya mbingu na kivuli kimefupika katika kiwango cha hali ya juu, kiasi ambacho jua linakuwa liko katika utosi tena na kivuli hakipo tena upande wa magharibi. Takriban hiyo ndio hali ambayo inapatikana. Kisha jua likishaanza kupinduka likaelekea upande wa magharibi, Kivuli kinaanza kuchomeza upande wa mashariki, na likiendelea kuanguka jua na kivuli kinarefuka. Hivyo hivyo kila jua likiendelea kuzama na huku kivuli kinarefuka zaidi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo makubwa atakayezingatia yanaongeza imani yake na yanaongeza yakini yake, na inatakiwa mtu azingatie. Na ndio maana Allah akasema alam tara ila rabbik, kwa awe na uoni wa akili, aione haki, amtambue Mola wake, ajue Mola wake ndio mmiliki wa kila kitu, ili amnyenyekee afanikiwe. Wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasan wan-nawma subatan wa ja'ala an-nahara nushura, na yeye Allah ndiye aliyefanya usiku uwe ni vazi na usingizi uwe ni kikata kazi. Subata inafasirika kwa maana ya kitu kinachokata kazi na majukumu na mashughuliko na harakati. Na pia subatan lafasirika kwa maana rahatan, mapumziko. Na kawaida mapumziko na mkatiko ni vitu vinachukuana, kwa sababu ikikatika harakati kuendelea, ina maana aliyekuwa katika harakati sasa ndo amepumzika. Neno subatan lina uwasilia huo wa mkato wa harakati na kupatikana mapumziko. Na asili ya neno ni asinu walbau watta, na ndio maana wakatakiwa Mayahudi wapumzike yauma sabti, siku ya mapumziko na ya mkatiko wa kazi, wasivue Jumamosi, bali wakivua Ijumaa waje waendelee tena na kazi zao za uvuvi siku ya Jumapili. Ina maana Jumamosi ya muqata'i harakati as-said ni siku ya kukatika haraka ya uvuvi ilikuwa, na ndio yaumul istiraha, siku ya mapumziko yao. Walitakiwa wasifanye hivyo na wakatahiniwa, lakini walifeli. Kwa hiyo siku ya Jumamosi imeitwa sabt kwa sababu ya mkatiko wa majukumu kuendelea. Na Allah Azza wa Jal hapa anatuambia usiku usingizi kauumba subatan, maana yake ni kitu kinachokata zile harakati na kusababisha mapumziko. Huo ni usingizi, maajabu yake ni makubwa. Anachoka mtu upeo wa kuchoka, lakini usingizi unakuja unafyonza machofu yake. Wajaala an-nahara nushura, na akaufanya mchana uwe ni wakati wa watu kuchawanyika kuendelea na kazi zao. Wallahu huwa alladhi sayyara lakum al-layla bimanzilati libasin yasturukum wa yasturu al-ashya, na Allah ndiye ambaye ameufanya usingizi, ameifanya usiku kwenu uwe ni kama vazi. Usiku huo ni kama vazi, umechukua nafasi ya vazi linalokustirini na kustiri vitu mbalimbali. Wa huwa alladhi sayyara lakum an-nawma rahatan tastarihuna bihi min ashghalikum, na yeye ndiye ambaye ameufanya usingizi uwe ni mapumziko, mnaweza kupumzikia kupitia usingizi huo kutokana na shughuli zenu mbalimbali. Wa huwa alladhi sayyara lakum an-nahara waqtan tantaliquna fihi ila a'malikum, na yeye ndiye ambaye ameugeuza kwenu mchana kuwa ni wakati ambao ndani yake munaingia katika harakati na kwenda katika kazi zenu mbalimbali. Mchana ameufanya hivyo. Wajaala an-nahara nushura. Nushuran maana yake ni muda wa kuchawanyika watu, ndio asili ya neno intishar, kuchawanyika na watu wakaenda huku na kule. Kwa hiyo watu wanaenda na kazi zao wakati wa mchana. Kisha akasema wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran baina yaday rahmatihi, na yeye ndiye ambaye amezituma hizi pepo zinazovuma ziwe ni bishara ya ile neema iliyo kabla ya pepo, baada ya pepo hizo kuvuma. Anazituma pepo zibashirie baina yadai rahmatihi, kabla ya kuja rehma yake. Baina yadai rahmatihi, kabla ya kuteremka mvua. Rahma hapa inakusudiwa mvua. Kwa pepo zinavuma zinawajulisha watu kwamba mvua inakuja. Wa anzalna minas samai ma'an tahura, na tukateremsha kutoka mawinguni maji safi kabisa. Aya hii nayo pia imekuja onyesha uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala na namna anavyofanya jalla jalaluhu. Maana anajieleza kwamba yeye ndiye ambaye amezileta hizo pepo. Wa huwa alladhi ba'atha ar-riyaha mubashiratan binuzuli al-matar alladhi huwa min rahmatihi biibadihi, Yeye Allah ndiye aliyezituma pepo zibashirie uteremkaji wa mvua ambayo ni kutokana na rehema zake juu ya waja wake imepatikana hiyo mvua. Wa anzalna minas samai maa al-matari tahiran yatataharuna bih, tukateremsha kutoka mawinguni maji ya mvua ambayo ni safi na watu wanajisafisha kupitia maji hayo. Aya hii kwanza imekuja katika qiraa chingine kwamba wa huwa alladhi arsala ar-riyaha nushuran baina yaday rahmatihi. Ikiwa neno nushuran badala ya neno bushran, yani ile nukta ya be iliyo chini tukihamishia juu haitokuwa be, itakuwa nun sasa. Maana uandishi wa ba na nun mwanzo wa neno unafanana. Kwa hiyo nukta tukiiondoa chini tukiipeleka juu, badala ya kuwa bushran inakuwa nushran. Na nushran ni qiraa chengine cha wanavyuoni hapa, na kimekuja qiraa cha shin kuingizwa sukun na shin kuingizwa dhamma, lakini alimradi neno nushran ni tafsiri yake tumeutuma upepo. Nushran maana yake mutafarriqatan, uwe wenye kuchawanyika. Qudama almatari, mwanzo kabla ya kunyesha mvua, unachawanyika upepo huku na kule, na watu wanauona, yani ile athari yake wanaona, huku upepo unapiga, huku unapiga. Kumbe watu wanapewa bishara kwamba mvua hiyo inakuja sasa, na mvua ndio uhai, bila mvua hakuna maisha. Allahu azza wa jal amejalia hayo mambo kusudi watu wamtambue yeye subhanahu wa ta'ala. Na huo ni wakati ule ambao Allah analeta pepo hizo, lakini sasa unakuja wakati wa mvua tena, ndio Allah anasema waanzalna minas samai ma'an tahura, tumeteremsha kutoka mawinguni maji yanayosafisha. Wengine wanasema tahuran maana yake yanaweza kufaa kuondoa hadath na najas. Ni maji tahuran ambayo yanatumika katika usafi wa kiibada. Na neno tahuran liko katika wazni wa faulan, na wanasema tofauti ya faul na fuul ni kwamba faul ni ala ya kutendea kazi na fuul ni kufanya kwenyewe hiyo kazi. Na imekuja maneno kadha wa kadha, neno lenye herufi hizo hizo la kwa wazni wa faul ni ala na fuul ni utendaji. Kwa mfano suhur, suhur ni kula daku, lakini sahur ni ile ala ya kulia daku na ala ya kula ni chakula. Kwa sahur ni chakula chenyewe, suhur ni kule kula ile daku. Kwa suhur ni kutenda na sahur ndo kile chakula kilicho mbele yako. Hali kadhalika wudhu na wudu. Wudhuun wau tukiitia dhamma ni kutia udhu, lakini wudhu maji ya kutawadhia, ambayo ndio ala ya kutilia udhu ni maji. Na hapo pia unaweza kupata maneno mengine mbalimbali. Tuna neno waqud kwa mfano, wau ina fatha, hayo ni mafuta ya kuwashia. Na kuna maneno mbalimbali katika hayo unapata. Pia kuna neno fatur. Fatur ni chakula chenyewe kile kinachofungua kinywa cha mwanzo. Na haya maneno yako kadha wa kadha katika lugha ya Kiarabu, ambapo tofauti ni ile faul kalima. Fa ikiwa ina dhamma maana yake ni kutenda kwenyewe, ama ikiwa ina fatha basi ni kile kitu ambacho kupitia hicho ndo hufanywa hicho kitendo. Basi na hapa tuna neno tahur, ina maana kwamba tuhur tukiitia ta dhamma ni kujitahirisha, ama tahur ni ile ala ama kile kitu ambacho kwacho hufanyika kitendo. Sasa ukiambiwa na mtu qarib li tahuri, maana yake ni kurubishie yale maji ambayo ya kutilia tahara. Hali kadhalika wudhu, haya maji haya Allahu azza wa jal ameyabariki. Maji ya mvua yana kheri na yana manufaa na watu wananufaika nayo katika dunia yao na akhira yao. Katika dunia wanatumia, Na yanawafaa kwa ajili ya akhira, maana yake ndo anatawadhia. Kwa wakitawadha mpata ujira wa akhira, na tahara mbalimbali ambazo mwanadamu hupata malipo na manufaa ya kiakhira. Tumeyafanya hayo linuhyiya bihi baldatan maita, ili tuhuishe kupitia maji hayo mji uliokufa. Wanusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiya kathira, na ili tuwanyweshe maji hayo kati ya wale tuliowaumba, kama vile an'aman, wanyama hoa wanaofugwa hao, wa anasiya kathira, na binadamu wengi kabisa. Tumeyafanya haya tuhuishe mji uliokufa. Neno maitan, wanasema hapo maulama, halijafanana na mausufu wake. Manake mausuf ni baldatan, ni neno muannath, lina sifa ya kike, ta marbuta iko mwisho, lakini mbele haijaja maitatan, imekuja maitan. Wanasema kwa sababu neno maitan limekuja likiwa mudhakkar, pamoja na kwamba hiyo ni naat, ni kwa sababu ya kuzingatia maana ya neno balda. Maana yake baldatun ni makan, ni mahala hapo. Lakini pia neno baldatun unaweza ukalitamka baladun, likawa ni neno mudhakkar. Sasa likawa ni neno mudhakkar, wa hadha albaladi alamin. Kwa hiyo limekuja neno maitan kwa kuzingatia kwamba hili linalosifiwa kwa sifa ya kufa ni jambo ambalo ni neno ambalo lina mudhakari yake. Yani badala ya kusema baldatu unaweza kusema baladu. Lakini pia wakasema neno maitan ya haina shadda, ya ina sukun, mait. Na neno maitan wanasema linatumika kwa kiumbe kisicho na roho. Kwa neno kama hilo, kwa vile linatumika kwa kiumbe kisicho na roho, linafaa kuwa ni sifa ya neno mudhakkar nyuma au muannath. Unaweza kusema baladan maita na baldatan maita. Ama kiumbe chenye roho kikifa hakiitwi maitun, ya haiwi na sukun kama ilivyo hapa, ya inakuwa ina shadda, mayitun. Na ndio maana Allah akamwambia Mtume innaka mayitun wa innahum mayitun, kwa sababu Mtume ni kiumbe mwenye roho na hao ni viumbe na roho, maana nyote mtakufa. Na ndio maana mmoja aliyeweka nadhmu yake ya mashairi katika kutofautisha baina mait na mayit akasema: aya saili tafsira maitin wa mayiti fadunaka qad fassartu ma anhu tasalu fama kana dha ruhin fadhalika mayitun wama almayitu illa man ila alqabri yuhmalu. Anasema aya saili tafsira maitin wa mayiti, ewe ambaye unaniuliza tafsiri ya neno maitin na mayiti, nini tofauti yake? Fadunaka ma qad fassartu ma anhu tasalu, haya sasa pokea hicho unachokiuliza na kufasiria. Fama kana dha ruhin fadhalika mayitun, kiumbe chenye roho kikifa au kikisifiwa na sifa ya kufa husemwa mayitun, ya ina shadda. Wamal mayitu illa man ila alqabri yuhmalu, na hakuwa mayit isipokuwa yule ambaye anaweza kubebwa kupelekwa kaburini. Lakini ardhi ikifa haiwezi kubebwa ikaenda ikazikwa, ardhi ambayo haina mimea kwa sababu ya kukosa mvua, kwa pale itasemwa ardhun maitun. Ama kiumbe chenye roho ndiyo ya inaingia shadda. Aya saili tafsira maitin wa mayiti fadunaka qad fassartu ma anhu tasalu fama kana dha ruhin fadhalika mayitun wa mal mayitu illa man ila alqabri yuhmalu. Kwa hiyo hapo basi tunapata faida ya lugha kwamba ni jambo muhimu sana kutofautisha hivi vitu ili asitokee mtu ambaye anakuja kutuchanganya na kutuambia Qur'ani na makosa ya kilugha na mfano wa haya, kwa sababu duniani wako watu wanaitwa mustashriqun, ni watu wanaosoma Uislamu lakini si Waislamu, na wanaweza wakaisoma Qur'an kwa lengo la kuwatia Waislamu shaka juu ya Qur'ani yao. Kwa hiyo sasa wakijua Waislamu fani ya lugha na hayo ambayo wanaeleza maulama katika ufafanuzi wa haya mambo, hapo utajua kwamba Qur'ani ina lugha kubwa iliyopea, wala hakuna makosa yaliyo ndani ya Qur'an, bali Qur'ani ni chimbuko Na marejeo fiha walinusqiya bidhalika almai mimma khalaqna an'aman wa basharan kathira, tunateremsha mvua ili tuhuishe kupitia maji hayo yaliyoteremka ardhi iliyokuwa kame, qahilatan, iliyokuwa kame, haina mmea, la nabata fiha, haina mmea ardhi, ili tuweze kuotesha aina za mimea mbalimbali na tueneze ule ukijani katika ardhi, na ili tunyweshe kupitia maji hayo hao wanyama na wanadamu wengi. Tumeyafanya hayo kusudi Allahu azza wa jal ameonyesha hapo ule ufalme wake na kule kuwakirimu waja wake na kuwapa hizo neema ili waja washukuru, wamjue Mola wao. Sasa hizo ni neema zinakuja, maji ya mvua yanakuja baada ya kuwa watu wamehitaji. Sasa yakija ile ardhi iliyokuwa mfu inahuika. Fa idha anzalna alaiha almaa ihtazzat wa rabat, tukiiteremshia ardhi maji hutetemeka ikaanza kukua kuwa, wa anbatat min kulli zawjin bahij, na ikaotesha aina mbalimbali za mimea. Na hilo jambo la kufufuliwa ardhi ni dalili ya kufufuliwa wanadamu. Kama ambavyo ardhi inafufuliwa, basi na wanadamu pia watafufuliwa. Fanzur ila athari rahmatillah kaifa yuhyi al-ardha ba'da mautiha, angalia athari za rehma ya Allah namna gani alivyohuisha ardhi baada ya kifo chake. Inna dhalika la muhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir, hakika yeye ndiye mwenye kuhuisha wafu na yeye juu ya kila kitu ni mweza. Kwa hiyo biidhnillah, hayo ndio ambayo tumeweza kufaidika katika darsa hii na kuweza kujua zile rehma za Allah azza wa jalla juu ya waja wake. Miongoni mwa faida tunazozipata, inhitatu lkafiri ila mustawan duna mustawa alhayawani bisababi kufrihi billah, kule kudondoka kafir akateremka katika mustawa wa chini mpaka akawa yuko chini ya mustawa wa mnyama kwa sababu ya kumkufuru kwake Allah azza wa jalla, mpaka Allah akasema kwamba hawa wamefanana na wanyama. Kadondoka mwanadamu thamani mpaka akawa yuko chini ya mnyama, sio sawa hata na mnyama, bali yuko chini kithamani kwa kuiacha iman na kwa kumkufuru Mola wake. Lakini pia faida nyingine, dhahiratu dhill ayatun min ayati llahi dalati ala qudratihi, lile jambo linalojulikana duniani la kivuli, namna kinavyoendeshwa na Allah azza wa jalla, hiyo ni alama miongoni mwa alama za Allah zenye kuonyesha kudra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kudra ya Allah ni kubwa na uweza wake ni wa hali ya juu, uweza wake ni wa hali ya juu. Kwa hiyo uweza wa Allah subhanahu wa ta'ala haufananishwi na jambo. Anafanya mambo duniani ya kuonyesha adhamatihi wa qudratihi wa kibriyaihi, ule ukubwa wake, ili watu wampende, wamwogope, wamnyenyekee, watafute salama kutoka kwake, na wakifa wafike salama ili wasiadhibiwe na yeye subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana akawaleta watu duniani, akawaonyesha makubwa aliyoyaumba, wamtii, wamwogope, wampende, wamnyenyekee, waweze kufanikiwa. Wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.